Ujumbe huu wangu wa leo unaitwa siku ya Kiyama. Kwanza kabisa ni lazima muelewe hiyo siku ipo, na kila mmoja wetu nikiwepo mimi ni lazima tujiandae na hiyo siku. Na namna ya kuepukana na hiyo siku ni matendo yako yaliyo mema, matendo yako yaliyo mazuri, matendo yako yaliyo bora, namna utakavyoishi duniani wewe na watu waliokuzunguka, matendo yako, maisha yako ya uhalisia kati yako wewe na Mungu ndiyo yatakayokuepusha kwenda mkono wa kuume katika hiyo siku ya mwisho. Ndio maana nimekuwa nikikueleza mara kwa mara, ukiwa kwenye position yoyote usimuonee mtu kwa uongo. Unaniangalia sasa hivi, wewe ni hakimu, wewe ni judge, ni mwanasheria. Usikubali kuona mtu anaonewa, anadhulumiwa nyumba yake kwa sababu anasimama mahakamani, hana uwezo wa kujitetea, anaambiwa haya, ongea, hii ni nyumba yako kivipi? Mtu anatetemeka tu, anaogopa. Mnamdhulumu nyumba yake, utamdhulumu duniani, lakini mbinguni atakudai hiyo nyumba. Ni jambo la kutisha na la kuogopesha hiyo siku. Na ni vizuri tukaelewa kwamba ishi hapa duniani ukila chakula kwa nguvu ya jasho lako. Usitumie njia ya kumfanya mwingine alie ili wewe ufurahi. Usitaki kupata riski watoto wako wale chakula kwa amani, wakati hiyo riski kuna watoto wengine wanateseka kwa ajili yako. Wala usienjoy kumpeleka mwenzio jela hali ya kuwa ana mke na watoto na waacha wanateseka uraiani, kwa sababu Mungu amekupa mamlaka, Mungu amekupa kipawa, Mungu amekupa cheo, lakini iko cheo hakukupa kuwatesa watu wengine. Na maandiko yameweka wazi na Mungu amesema wazi, ziko 100% za duniani na mbinguni uzima wa milele, lakini yako mateso ya duniani na yako mateso ya milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usimuonee mtu kwa sababu ya cheo chako. Mwambie tena. Mwambie utalipa. Hiyo siku